Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika darsa ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka leo tutakwenda kutazama khamsu salawati sihia, kwa maana sala tano katika suala zima la afya. Namna gani tunaweza kupata afya kwa hizi sala ambazo tunazisali? Ndugu zangu, mara kadhaa mimi sio muumini wa yale mauidha ya inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, alafu tukatafsiri hakika ya sala imekuwa kwa wauminio ina wakati maalum, basi ikawa imeishia hapo. Mara kadhaa tumekuwa sisi ni watu ambao tuliosoma katika chuo cha Ghazali. Mara nyingi Sheikh Umar Himidi Mkunda alikuwa anatuambia kuna kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya jambo husika. Kwa hiyo mara nyingi sana tukisoma aya au tukasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tunaweka mstari alafu tunaanza kushughulika na aslul masala, asili ya majambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faradallahu subhanahu wa ta'ala khamsa salawati fil yawmi wal layla. Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha sala tano katika nyakati za usiku na nyakati za mchana. Allah amefaradhisha sala tano. Lakini wa awwalu salati, na sala ya mwanzo kabisa ambayo yusalliha almu'minu, ambayo anaiswali mtu ambaye alomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, salatul fajri, ni sala ya alfajiri biidhnillah. Na mimi inshallah katika maarifa ya sayansi ya Quran leo tutaanza kutazama sala ya alfajiri sihiyan katika mambo mazima ya kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika adhana inayotolewa katika wakati wa sala ya alfajiri ina maneno inasema hivi: as-salatu khairum minan naum, kwa maana sala ni bora zaidi kuliko usingizi katika hali za aina kadha. As-salatu khairum minan naum, kwa maana sala ni bora kuliko usingizi. Lakini kadhalika na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rak'atai alfajri khairum minad dunya wa ma fiha. Lakini akasema Bwana Mtume Muhammad, rakaa mbili anazoziswali mtu wakati wa alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na vyote vilivyo katika dunia.
Allahu akbar! Wallahi, sasa hapa ndo nataka tuingie katika maalumati. Kwa nini rakaa mbili za asubuhi zikawa ni bora kuliko dunia na vyote vilivyo ndani ya dunia? Kwa nini katika adhana ya alfajiri ina sentesi inayosema as-salatu khairum minan naum, sala ni bora kuliko usingizi, katika hali ifuatayo? Nyakati zile za asubuhi, mtu akiamka na akajiandaa na akaenda msikitini au akasali hata nyumbani kwake kama ana udhuru wa kufanya hivyo, tusaidu ala istinshaqi ghazi al-orzona annaqiya alladhi yakunu fi lhawai fi saati alfajri alhasriya. Kitaalamu na kimaarifa imefahamika, mtu anapoamka nyakati za asubuhi akajiandaa kwa ajili ya sala ya asubuhi, basi mtu huyu atavuta na itaingia katika mwili wake aina ya hewa yenye gesi inayoitwa al-orzona, gesi ya ozone annaqiya, tena iliyo safi kabisa, alladhi yakunu fil hawai fi saati alfajri alhasriya, ambayo hiyo gesi inakuwa katika anga na hasa katika nyakati za alfajiri, hasa unapofika ule muda wa alfajiri, katika hali za aina kadha, gesi ya al-orzona kwa maana ozone katika hali za aina kadha. Tunaposema ozone inakuwa katika anga katika nyakati za alfajiri, ambapo tunaambiwa as-salatu khairum minan naum, swala ni bora kuliko usingizi au kuliko kulala nyakati hizo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ozone au gesi ya ozone ni nini? Kwanza tuanze hapo, alafu tuje tuone faida ya sala ya asubuhi katika sala zima la kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa al-ghulafu au al-ghilafu al-jawi. Al-ghilafu al-jawi maana yake tulisoma kitu kinachoitwa gamba la anga. Yani anga hii ardhi tunayoiona katika anga la ardhi yetu, kwa maana dunia yetu, kuna vitu vinavyoitwa al-ghulafu aljawi, kwa maana gamba la anga. Na ili gamba katika maarifa limeonekana limetengenezwa kutokana na tabaka za vioo, yani kama kioo hivi kilichozunguka ardhi yetu ni tabaka, na ili linatumika kadiri, yani kama vile kofia ya chuma anayoivaa askari kwa ajili ya kwenda vitani, kwa ajili ya kuzuia risasi zisiweze kutoboa katika sehemu ya kichwa chake. Basi ndivyo ili gamba lilivyokaa katika dunia. Allah ameliweka kwa ajili ya ulinzi wa hatari mbalimbali ambazo zinaweza kuja kuigonga dunia, ikiwemo mionzi mikali mathalan na vimondo mbalimbali ambavyo vinadondoka kutoka katika tabaka au katika eneo la Kuiper Belt huko kuja katika ardhi. Basi Mwenyezi Mungu ameweka hii al-ghulaf au al-ghilafu al-jawi kwa lengo la kuprotect na kuzuia dunia isipatwe na hatari nyingi katika hali za aina kadhaa. Wataalamu wanasema hivi katika darsa hili tulilosoma Ghazali Muslim School, tunasema badaatil kainatul maiyatul mubkira wallati tusamma at-tahlabul khadra almuzarraqa. Wataalamu wanasema mwanzoni, wakati dunia Allah subhanahu wa ta'ala anaiumba na Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuweka maji baada ya ule mlipuko mkubwa na kila sayari ikaenda mahala pake. Katika mazingira kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala aliweka maji katika kaukabul ardhi, katika hii kaukab ambayo tunaita dunia au ardhi. Allah aliweka maji. Maji haya yalikaa kwa muda mrefu, juu yake pakatengeneza vitu vinavyoitwa atahlab. Atahlabu ni nini? Ni ule ukoha au rangi ya kijani inayopatikana juu ya maji ikiwa yatatuama kwa muda mrefu. Tunataka tuone sala ya alfajiri ni vipi inaweza kuwa na faida katika afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hii sasa, ile tahlab Kwa maana ile rangi ya kijani inayotuama juu ya maji, basi hii sasa ikawa inanyonya ataqatu shamsia, ikawa inanyonya nishati kutoka katika jua katika hali za aina kadha. Wakati ikinyonya mundhu akthar min miliari sana, zaidi ya miaka bilioni kadhaa, ikiwa inafanya katika hali za namna hiyo, na hasa katika sala zima la binau ad-dawi, katika mfumo wa kutengeneza mwangaza katika hali za aina kadhaa, ikawa katika mazingira ya namna hiyo. Sasa wadhalik, ilikwenda hivyo katika utaratibu wa hali ya aina gani? Litahwili juziyati lma, kwa ajili ya kubadilisha viji elementi ambavyo vilivyotengeneza kitu kinachoitwa maji, kwa maana H2O. H2O kwa maana hydrojeni mbili na oxygen moja, tukapata vitu vinavyoitwa maji katika hali za aina kadha. Nataka uone gesi ya al-ozone ambayo inashuka nyakati za alfajiri, na Allah subhanahu wa ta'ala katika adhana ya alfajiri ikawa ina maneno yanayosema as-salatu khairum minan naum, na Mtume akasema rak'atai alfajiri khairum minad dunya wa ma fiha. Rakaa mbili anaziswali mwanadamu wakati wa alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na vyote vilivyomo ndani ya dunia. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo H2O maana yake ni maji, hydrojeni mbili na oksijeni moja, vikiungana hivi vinatengeneza maji katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika wathani oxide alcarbon, kadhalika kukawa na thani oxide alcarbon, kwa maana kukawa na CO2, kwa maana kukawa na muunganiko baina ya carbon na oxygen katika hali za aina kadha. Muunganiko wa carbon vimefanya combine hivi, vimeungana baina ya carbon na oxygen katika hali ya namna, tukapata kitu kinachoitwa thani oxide katika hali za alcarbon, thani oxide carbon katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka tuone gesi ya al-ozone na faida yake katika wakati wa sala ya alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika baada ya hapo sasa hii ikaenda ila murakibatin udhuiyatin wa juziyatin oxide, ikabadilika sa kutoka katika zile murakibat viji element, yani viji sehemu sehemu vya hii oxygen, na hapo sasa kukapatikana kitu kinachoitwa O2 kwa maana oxygen katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii oxygen O2 ilipopatikana kukawa na nini? Hatta tarakama al-oxygen. Hapa oksijeni ikawa nyingi sasa, na ikaungana ikashikana ikatengeneza ghulafun jawi, yani ikatengeneza gamba la anga katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika mazingira kama hayo, wa asbahati baadhu juziyat, zikawa sehemu ya hii oxygen O2 ikawa inafanya nini? Tamtasu taqa, ikawa na tabia ya kunyonya nishati kutoka katika jua katika hali za namna kadha, na hasa min ashiati shamsi fawqa albanafasanjia, ikawa inanyonya mionzi iliyo juu ya rangi ya zambarau katika hali za aina kadha. Hapo tunaenda sawa sawa. Tunataka tuione gesi ya al-orzona na faida ya sala ya asubuhi katika kutengeneza afya biidhnillah. Na wallahi tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika mazingira kama haya sasa, wayankasimu litashakuli dharati oxygen, hapa sasa ikaanza kujitengeneza maumbo. Baada ya kujitengeneza maumbo, ili iwe nini? Ili tupate atom zenye oksijeni ndani yake, tena oksijeni ambayo ni mufrada, iko peke yake, haijashikana na kitu kingine katika hali za aina kadha, ndio tunapata O2 katika hali za namna hiyo.
Sasa ilipokuwa katika hali ya namna hiyo, walati tatahidu fima ba'd, ambayo ilijitengeneza kitu kimoja baada ya hapo, maa juz'i oxygen, katika zile juzati za oxygen ambazo ni mbili, litukawina juziyati al-ozone, ili sasa ipatikane gesi inaitwa al-ozone au ozone. Hapa kuna juziyati namba 3, tunapata O3. Ikiwa O3 maana yake tumepata gesi sasa inayoitwa al-ozone, kwa maana gesi ya ozone katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili tuone faida za sala ya asubuhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kutengeneza afya ya mwanadamu, inakuja katika hali ifuatayo. Kimaarifa, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma hizi gesi za al-ozone au ozone zimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza kuna al-ozone ad-dar, kuna ozone yenye madhara, na sehemu ya pili kuna al-ozone an-nafi', kuna ozone yenye faida kwa mwanadamu. Hapa twende vizuri sasa. Katika mazingira kama haya tunasema al-ozone ad-dar, yani ozone yenye madhara katika maisha ya mwanadamu, wayujadu fi ghulafi aljawi, hii pia inapatikana katika gamba la anga, pia inapatikana yenye madhara hii. Lakini hii inakuwa fi tabaka, katika tabaka linaitwa troposphere au troposphere, yani troposphere au troposphere. Tabaka hili ndio inapatikana hiyo gesi ambayo inaitwa al-ozone adar, ozone ambayo ina madhara katika maisha ya huyu mwanadamu. Twende vizuri hapa. Lakini kadhalika tunapozungumza tabaka la troposphere, ni tabaka lililo karibu zaidi na dunia, ni tabaka lililo karibu zaidi na ardhi yetu hii katika hali za aina kadha. Wayatashakalu hadha al-ozone, yani ozone hii ambayo inatengenezwa katika tabaka la troposphere, bila shaka kabisa indama yatafaalu dhau shamsi maa almawadi alkimiaiyati almukhtalifa almunba'athati min alashiati albashariya. Hii gesi hii ya ozone katika tabaka la troposphere inatengenezwa pale ambapo kunapotengenezeka muunganiko baina ya mionzi ya jua na kemikali anazozizalisha mwanadamu. Tunakwenda sawa? Mwanadamu anazalisha kemikali kwa njia gani? Kutokana na viwanda mbalimbali, kutokana na magari yanayotoa moshi na mfano wa hayo, na hii inatengeneza gesi yenye joto katika mazingira kama haya. Kwa hali ya namna hiyo, kwa kuwa hii gesi katika tabaka la ozoni, yani la troposphere, inatengenezeka kutokana na mionzi ya jua, lakini kadhalika inatengenezeka kutokana na kemikali zinazozalishwa na huyu mwanadamu. Kitaalamu na kimaarifa tunasema hii ozone inakuwa mulawathan dhara, kwa maana ni chafu na ina madhara kwa huyu mwanadamu, kwa sababu ina kemikali nyingi ambazo ni sumu kwa mwanadamu. Kwa hiyo katika hali ya namna lidhalika yuaddu al-ozone at-troposphere. Kwa hali hiyo sasa taaluma imebaini na kujua gesi ya ozone ambayo inayotoka katika tabaka la troposphere, gesi hii mudhirun litanafusi linsan, ina madhara kama mwanadamu atatumia kwa kuivuta hiyo gesi ya ozone katika hali za aina kadhaa. Sasa basi twende vizuri hapa. Yani gesi hii ya ozone la troposphere ambayo ina madhara kwa mwanadamu, mwanadamu anaweza kuivuta pale ambapo nishati ya mwili wake inapokuwa ipo chini. Mwanadamu akiwa kalala, nishati ya mwili inapungua. Nishati ikipungua, ni rahisi sana huyu mwanadamu katika hewa anayovuta akavuta hewa yenye ozone ambayo yenye madhara katika hali za namna hii. Katika adhana ya salati alfajiri tunaambiwa as-salatu khairum minan naum, sala ni bora kuliko kulala, kwa sababu ukiwa umelala wakati huo, maana yake utavuta hewa yani ozone, ambayo ozone hiyo itakuwa ina madhara kwa kuwa nishati ya mtu aliyolala iko chini katika hali za aina kadha. Lakini ukiamka Ukajiandaa kwa ajili ya sala, mwili wako unakuwa na nishati iliyokuwa juu, yani nishati inakuwa iko juu. Ikiwa nishati iko juu, sasa hapa utavuta ozone ya aina gani? Twende vizuri ili tuone ubora wa sala ya alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Sasa al-ozone an-nafi', ozone, gesi ya ozone yenye manufaa ni ipi sasa? Bila shaka kimaarifa tunasema wa huwa al-ozone al-mawjudu fil ghilaf al-jawi, nayo ni ozone inayopatikana katika gamba la anga katika hali ya aina kadha. Lakini hii anga, hii tabaka inayotengeneza ozone iliyokuwa safi ni tabaka gani? Ni tabaka ambayo inaitwa stratosphere au stratosphere. Stratosphere. Hii tabaka ni tabaka ambayo inayofuatia baada ya tabaka ya troposphere. Baada tu ya tabaka troposphere, inayofuatia ni tabaka ya stratosphere. Hapa panatengenezwa al-ozone, gesi ya ozone ambayo iliyo salama katika afya na maisha ya mwanadamu kwa hali ifuatayo. Kwa maana inatengenezwa gesi ya al-ozone inayotoka katika tabaka la stratosphere bishaklin tabi'i. Kwanza hii inatengenezwa kwa asili yake. Asili yake inatengenezwa indama tadrib fotonati al-ashia, inatengenezwa pale ambapo mionzi ya jua inapokuja na ikapiga katika tabaka hilo kama flashi. Ikishapiga pale kama flashi, nini kinatokea hapa sasa? Hutengeneza zile juziyati al-oxygen, fatufakikuha ila dharrati taltasiqu kullu dharratin bijuz'i oxygenin akhar. Hapa sasa ile mionzi inapopiga pale pap, kinachotokea ni nini? Yani ile tabaka la stratosphere inachofanya inavunja vunja, yani ile nuru kali iliyokuja ya jua, na ikishaivunja vunja inatengeneza atom. Zikishatengenezwa zile atom zinakuwa ni atom zenye oxygen, zinaambatana na viji elementi vingine vya oxygen. Hapa sasa tunapata zile yani O2, na hii elementi ambayo imetengenezwa inakuwa ya tatu, maana yake inazaa aina ya gesi inayoitwa ozone katika hali ya aina kadha. Ikizaliwa hii gesi ya ozone sasa, hii wakati wa sala ya alfajiri inashuka, ndio tunaita al-ozone an-naqi, ni ozone iliyo safi. Kwa hiyo ikikukuta wewe umeamka upo macho, maana yake sasa mwili unatengeneza nishati. Kwa maana mwili ukitengeneza nishati, hali hii itapelekea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hewa utakayovuta ni hewa ya ozone ambayo ni salama kwa huyu mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala wallahi anatisha, na bila shaka tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na ndio maana Mtume akasema rak'atai lfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili anaziswali mtu wakati wa sala ya alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na vyote vinavyopatikana katika dunia. Nini faida ya gesi ya al-ozone an-naqi, gesi safi ya ozone? Sikiliza sasa, hapa ndio nakwenda kumalizia kwa leo, kwa sababu kuna faida nyingi sana za swala alfajiri, lakini leo nitaongea kwa uchache sana. Miongoni mwa faida zake hii gesi ya al-ozone an-naqi hiya amalu ghazi al-ozone tanshitu ad-dimaghi wal-jismi. Miongoni mwa kazi zake za msingi, yani mwanadamu akivuta hewa ya ozone iliyo safi iliyotoka katika tabaka la stratosphere, basi hii inatengeneza nishati katika ubongo wa huyu mwanadamu. Yani mwanadamu anakuwa vizuri zaidi, na hapa anaweza kufanya kazi zake kwa uzuri katika hali ya aina kadha. Yani kwa kweli, subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Lakini wakati ile gesi inafanya kazi ya kutengeneza nishati katika ubongo wa mwanadamu, tunafahamu katika ubongo wa mwanadamu kuna mawimbi ya aina nne. Kuna alifan, kuna bitan, kuna delta na kuna kilta. Haya ni aina ya mawimbi yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu. Na nishati inavyokwenda katika ubongo wa mwanadamu, ikienda kwa wingi, Na tena kwa utaratibu mzuri, ndio huyu mwanadamu anakuwa na genius, anakuwa na akili nyingi. Maanake ubongo wake unakuwa una uwezo wa kufafanua vitu vingi sana kwa wakati mmoja katika hali za aina kadha. Sasa hii wakati ule wa alfajiri mtu kaamka yupo macho, basi kwa kuwa mwili wake una nishati ya kutosha, hapa atavuta hewa ya ozone, na akivuta hewa ya ozone itatengeneza nishati katika ubongo wake. Ikitengeneza nishati mtu huyu, ndio maana utaona wanavyoni wengi sana ana umri mkubwa, lakini kafa ana kumbukumbu zake, ana maarifa yake. Kwa sababu gani? Alfajiri inawakuta wako macho, wanasali sala alfajiri na mambo yanaendelea biidhnillah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sala tano tuweze kuzipata kwa wakati wake, na sala ya alfajiri isitupite biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, pamoja na kutengeneza nishati katika ubongo wa mwanadamu, wal jismi, na hutengeneza uchangamfu katika mwili wa mwanadamu. Kama unataka kufanya kazi zako vizuri, amka swali swala alfajiri, alafu utaona, nenda katika kufanya kazi zako, wallahi utafanya kazi vizuri kwa ufanisi mkubwa, kwa hari, kwa hamasa, mpaka baada ya jua kuwa limechomoza, jua limepanda, linafikia wakati sasa linageuka. Hapa sasa ndio utaanza kujiona tofauti tofauti kidogo, na tutakwenda kuona pia sala ya dhuhuri ina nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hii, hii ni sehemu ya kwanza tu. Lakini sehemu ya pili tunasema tuutabaru harakatu salati fi wakti alfajiri, imezingatiwa zile harakati za sala, kwa maana Allahu akbar, ukawa na kisimamo pale cha dakika moja au mbili au tatu kutokana na kisomo unachosoma, kisha ukarukuu Allahu akbar. Hizi ndo zinaitwa harakatu sala, kwa maana zile harakati za sala ambazo unazifanya. Sasa hizi zimefahamika kwamba hizi harakati za sala wakati wa alfajiri bimathabati tamrini sibahi, ni sawa na mtu anafanya mazoezi nyakati zile za asubuhi katika hali ya aina kadha, baada ya kuamka katika mazingira kama haya. Sasa hali hii inasaidia nini? Yufidu adalati aljismi wa idhamihi, hii huleta faida kubwa katika zile adalat, katika misuli ambayo inayopatikana katika mwili wa mwanadamu, ukiwepo moyo na mfano wa hayo, wa idhamihi, na hata mifupa ina relax vizuri kwa yale mazoezi mepesi yanayofanyika wakati wa sala ya alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tukiyajua haya bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Yapo mengi sana, lakini haya ni machache, mengine tutatazama katika darasa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tanbihi ninayotaka kutoa ni kwamba ndugu zangu, tuisome Qur'ani ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha. Mayahudi wametengeneza balaa katika Waislamu. Kuna yani, Mayahudi wametengeneza baadhi ya makundi. Makundi hayo ni kufanya Uislamu ni kitu kidogo sana, yani hauna tena mapana. Uislamu ni zao la Mayahudi. Na mimi nasema ipo siku wallahi, lau watakuja kufungukiwa wakajua muda mrefu wamemtumikia Myahudi kwa kuwafanya Waislamu wenzao hawafai, kuwafanya Waislamu wenzao hawajui kitu, wao ndio wanaojua. Wakija kubaini kama miaka yote wamekaa wakimtumikia Yahudi, watalia sana katika mazingira kama haya. Wallahi nasema maneno haya, ni zao la Mayahudi. Limefikia wakati Uislamu umekuwa kadude kadogo tu, hautanuki tena. Kila unachogusa utaambiwa bid'a, kila unachogusa haram, kila unachogusa hakikuthibiti, kila ndio hivyo kweli. Uislamu umekuwa ni kadude kadogo basi, hauna mapana tena kweli. Mayahudi wamefaulu sana katika hili, na wallahi ipo siku atakuja kujua miaka yote wamekaa wanamtumikia Yahudi katika kudhuru Uislamu katika mazingira kama haya. Allah atunusuru, atujalie tusome na kuelewa. Na mwisho kabisa niseme, ye Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu na uwarehemu mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, shukrani sana kwa darsa nzuri, na alhamdulillah tunaendelea kunufaika na kufaidika kutokana na darsa mbalimbali, na hili la leo da vitu vikubwa sana tumevipata ambavyo nilikuwa sina.
Alhamdulillah. Sasa nilikuwa na swali. Tumeona kwamba salatul subhi, salatul fajiri ambayo ina rakaa mbili ina faida nyingi sana kutokana na aina ya gesi ambazo tunaweza tukazipata kutokana na utulivu na namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitengeneza. Lakini tunaona kwamba katika mfumo wa ozona kuna mgawanyiko baina ya hewa ambayo inakuwa inakuwa ni inaweza kumfaa mwanadamu na ambayo inaweza kumletea madhara. Na inaweza kumletea faida ni hewa ambayo inakuwa ni oksijeni 3, inakuwa ni oksijeni 3 zikiwa tayari baada ya kuona tumevunja vunja ile tabaka la tunasema la stratosphere likiwa limejivunja vunja atom zile, tunapata oksijeni moja ambayo itaungana ile oksijeni nyingine kutengeneza ozone, ambayo ile ozone itakuwa ni salama kwa maisha, salama kwa watu, kwa wanadamu wanaovuta. Na ili sasa tunaangalia sana swali hapa kwamba hizi atoms zinapokuwa zikijivunja vunja, zinajivunja, manake ni ile oksijeni inatawanywa. Inapokuwa ikitawanywa oksijeni, manake tunachopata ni kiasi cha maji ambayo yataendelea kugandishwa kila siku, au ikiwa kama ni oksijeni inaendelea kujivunja kila siku, kila siku itabakia ikiwa ni oksijeni 3, au kila inapozidi kujivunja kila siku inakuwa inaongezeka siku hadi siku, ili kutengeneza usalama wa hawa wanaovuta ile hewa ya asubuhi.
Tukizungumza O3 maana yake tunazungumza mionzi ya jua ambayo inatoka mbinguni, ambayo tunaita fauqa albanafasanji, ni mionzi iliyo juu ya rangi ya zambarau. Kwa hiyo inapokuja ile mionzi inakuwa kalfotonati, kama unavyoona flash vile zinavyopiga. Kwa hiyo zikishakuja pale ikigonga katika tabaka la stratosphere, tabaka hili linachofanya, kwa kuwa kuna ozone pale, kinachofanya ile ozone inavunja vunja ule mwangaza. Ikiuvunja ule mwangaza, kinachotokewa pale inapatikana atom moja. Ile atom moja sasa inaungana na hizi atom tatu. Kwa hiyo ikishaungana na atom tatu, hii ya oxygen mbili ambayo ikishaungana na hizi zinakuwa tatu. Zikishakuwa hizi tatu zinabadilika kutoka kuwa oksijeni inabadilika inakuwa ozoni katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo ozoni sasa ina kazi nyingi sana, sio kwa ajili ya kuvuta peke yake. Miongoni mwa kazi zake za msingi kabisa ni kuprotect hii dunia, kuilinda dunia kutokana na hatari nyingi. Ikiwa hiyo mionzi, kwa sababu kama itapenya vile vile ilivyo, inaweza ikatengeneza kansa za ngozi kwa watu mpaka wakashika adabu. Kwa hiyo inachuja ile mionzi isilete athari. Lakini kadhalika nyakati za asubuhi ndio inatema sasa ile gesi ya ozone kwa ajili ya huyu atakayevuta apate nishati ya akili, atakayevuta apate nishati ya mwili katika hali za aina kadha, mwili uwe na uchangamfu. Na ndio maana kwa kuwa wakati ikifika wakati jua limechomoza, basi ile ozoni inakwenda inadhoofu taratibu taratibu mpaka inapotea. Itakwenda tena hii ozoni itakuja kurudi tena wakati wa sala ya adhuhuri. Adhuhuri tena inarudi. Baada ya kurudi tena adhuhuri, itakwenda itafikia wakati katika wakati wa alasiri itashuka kidogo na nini. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana katika nyakati za swala. Allah ameweka mambo mazito sana biidhnillah. Wallahi ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Naam.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.